Waheshimiwa, tunaendelea na maswali kwa siku ya leo. Tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Lolesia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda, sasa aulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Busanda, naomba swali langu namba 108 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lolensia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2016/17 hadi 2018/19 serikali imeajiri watumishi 8444 wa sekta ya afya nchini, ambapo watumishi 45 walipangwa katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Katika mwaka wa fedha 2019/20 Ofisi ya Rais TAMISEMI imepata kibali cha kuajiri watumishi 550 wa sekta ya afya na taratibu zinakamilishwa ili waweze kupangwa kwenye vituo vya kutolea huduma kote nchini ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Geita. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Lolesia Bukwimba, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais, alipokuja Geita aliweza kunipatia hospitali ya wilaya itakayojengwa kati ya Katoro na Buselesele. Baada ya shukrani hizo, ninaomba niulize swali la nyongeza sasa. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali, kwanza naipongeza serikali kwamba imekusudia kuajiri watumishi 550. Lakini kwa kuwa halmashauri ya Geita tuna upungufu mkubwa sana, tungependa kujua ni lini sasa hao watumishi wataletwa ili waweze kuanza kufanya kazi katika halmashauri ya Geita. Lakini swali la pili, kwa kuwa katika jimbo la Busanda kuna vituo vya afya, kuna vituo vya kutolea huduma viwili ambavyo vimekamilika kabisa, vinatakiwa tu kufunguliwa, Buziba pamoja na Magenge. Ningependa kupata kauli ya serikali kwamba ni lini sasa watahakikisha vituo hivi vimefunguliwa kwa sababu vimekamilika kabisa.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Lolensia Bukwimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali naomba nipokee pongezi ambazo Mheshimiwa mbunge amezitoa kwa serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali lake la kwanza anaongelea juu ya swala zima lini watumishi watapelekwa ili kuweza kuziba pengo la upungufu huo mkubwa. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mchakato uko kwenye hatua za mwisho kabisa, kwa sababu katika swala la kuajiri lazima taratibu zote zifuatwe na tuko hatua za mwisho, na muondoa mashaka, muda si mrefu watumishi wataweza kupelekwa huko. Lakini katika swali lake la pili anaongelea vituo vya afya viwili vya kwake ambavyo tayari vishakamilika. Anachotaka kujua nini kauli ya serikali vituo hivyo vitafunguliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama azma ya serikali ilivyo kwamba vituo vile vya afya vinajengwa ili vianze kutoa huduma, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, sina uhakika kama tayari vifaa vyote vishapelekwa, na kama vifaa vishapelekwa ni jambo jema. Kinachotakiwa ni kupeleka watumishi ili vituo hivyo vifunguliwe vianze kutoa huduma. Ndiyo makusudi ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Mheshimiwa Joseph Mkundi, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na matatizo makubwa ya kijiografia yaliyoko katika visiwa vya Ukerewe yanayoathiri utoaji wa huduma za afya, lakini tuna madaktari watatu pekee kati ya 10 wanaotakiwa. Tuna waganga wasaidizi watano pekee kati ya 43 wanaotakiwa na tuna wauguzi 80 pekee kati ya 289 wanaotakiwa. Nini kauli ya serikali wanayoweza kuambia wananchi wa Ukerewe juu ya kuboresha huduma za afya kwa kutoa wahudumu wa afya kiasi kinachotakiwa? Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Mkundi, mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika jibu langu la msingi, ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yana upungufu mkubwa wa watumishi, wakati tunaajiri wa 550 tutazingatia. Naamini na Ukerewe nao hatutawasahau. Iko shida kubwa kuhakikisha kwamba tunapunguza hilo pengo la upungufu wa watumishi. Naomba nimhakikishie mbunge tutazingatia katika mgao.
Mheshimiwa Selasini, swali fupi la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki serikali imefanya jitihada kubwa sana za kujenga hospitali, vituo vya afya, zahanati na kadhalika. Na kwa hili kama kambi rasmi ya upinzani tulivyosema, jambo zuri lazima tulipongeze. Kwa hiyo napongeza sana jitihada hizi ambazo zimefanyika katika kipindi hiki. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetatua tatizo moja, tumekaribisha tatizo lingine. Watumishi katika sekta hii ya afya ni wachache sana. Katika jimbo langu kwa mfano, kuna upungufu wa 52% ya madaktari na wahudumu wengine katika sekta mbalimbali za afya pale jimboni. Sasa nilitaka serikali itueleze mkakati ambao utakwenda sambamba na ongezeko hili la hospitali na vituo vya afya ili sasa wananchi wapate ile huduma ambayo serikali imekusudia waipate na ambayo ni haki yao.
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Joseph Roman Selasini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee naomba tupokee pongezi kutoka kwa kambi rasmi. Ni jambo ambalo limekuwa likifanyika mara chache sana. Sasa ikitokea ni wajibu na sisi tu recognize hichi ambacho kimefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika swali langu la msingi, ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba huduma za afya zinasogezwa jirani na wananchi. Na ni ukweli usiopingika kwamba sasa hivi wananchi wengi wanavutiwa kwenda kupata huduma kwenye vituo vyetu vya serikali tofauti na vile vya mashirika ya watu ya dini na private. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge hao 550 ambao tutakuwa tumewaajiri na kuwasambaza hivi karibuni, ni mchakato wa kuendelea kuajiri na wengine kwa kadri bajeti itakavyokuwa inaruhusu, ili tupunguze adha ya mwananchi kupata huduma kwa urahisi, ikiwepo na pamoja na Rombo ambayo wanambunge ambayo ni makini ameweza kurecognize kazi nzuri inayofanywa na rais wetu.